Maafisa wa upelelezi katika eneo la Kilimani wanachunguza kisa cha mama mmoja aliyetoweka katika hospitali ya Mbagathi akitafuta huduma za matibabu. Saumu Amani Wanjiku alitoweka Jumatatu ya tarehe 20 katika njia ya kutatanisha.
Video hii ya CCTV ambayo familia inadai kuonyeshwa katika hospitali ya Mbagathi inaonyesha mara ya mwisho kuonekana kwa Saumu Amani Wanjiku kabla ya kutoweka kabisa.
Hata akienda tu mahali.
Kulingana na familia, Saumu ambaye alikuwa ameandamana na mumewe kutafuta huduma za matibabu hospitalini Mbagathi alipotea wakati mumewe alikuwa kwenye harakati za kumtafutia dawa. Wakati huo Saumu alikuwa amejilaza kwenye sehemu ya kupumzikia wagonjwa.
Ilikuwa saa 9 wakati tuliachana. Ni shida nikizunguka huko mpaka saa 12:30.
Mumewe alikata tamaa na kurejea nyumbani, lakini pia hakuwepo. Familia ikiingiwa na wasiwasi na kuanza harakati za kumtafuta kila mahali.
Tumezunguka mochari, City Mochari, tumezunguka Kenyatta kwa maward walituruhusu, tukazunguka mochari ya Kenyatta, tukamalizia mochari ya Mbagathi. Hatujafanikiwa.
Lakini ni simu iliyotoka kwa mtu aliyejitambulisha kama afisa wa polisi kutoka Migori iliyoleta nuru ya matumaini kwa familia, wasijue alikuwa mmoja wa wakora waliokuwa na nia ya kuwapora pesa.
Akasema yeye ni ofisa anaitwa David from Migori, na akasema tulipata mgonjwa hapa, na anasema ni mama yako ametupatia namba, na amesema mwenye atashika hii simu anaitwa Salim. So hata akipiga aliniambia hello Salim, nikamwambia si Salim, nikamwambia ni mtoto wake. Ndo akasema madhe yako hapa ina very critical condition, mkichelewa mtapata maiti.
Kilichofuatia ni mawasiliano ya familia na jamaa huyu anayetumia picha ya mtu ambaye amevalia sare zinazoonekana kuwa za afisa wa polisi kwenye mtandao wa WhatsApp.
We were just communicating with that guy, tuma pesa ya chakula ya mgonjwa tunatuma, sijui tuma pesa ya credit tunatuma.
Familia hii ilitumia zaidi ya shilingi 12,000 kwa kuamini ahadi za mwanaume huyo. Kwa sasa maafisa wa upelelezi wanachunguza kisa hicho wakitumai kupata kanda yote ya CCTV kutoka hospitali ya Mbagathi ili kubaini alikoelekea mama huyo baada ya kuondoka alipokuwa ameketi. Kwa wiki mbili tangu kutoweka kwake kutoka kwa hospitali hii ya Mbagathi, familia ya Saumu Amani Wanjiku imekuwa ikimtafuta kila mahali bila ya mafanikio, lakini hata hivyo matumaini yao ni kwamba ataungana nao hivi karibuni akiwa hai. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.